Wanahabari, kama alivyotangulia kusema katibu wangu hapa kwamba tumekuiteni kwa nia njema kabisa kwa makusudio maalum ambayo tutayaeleza. Kubwa hasa ambalo tumekuitieni leo hapa ni kuzungumza nanyi ili ujumbe ufike kwa Watanzania. Ndugu waandishi, leo ni siku nyingine tena tumewaita katika mkutano wetu muhimu wa kuzungumzia mustakabali mzima wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tujuavyo kuwa siku chache zilizopita vyama vya siasa vilipitisha wagombea wao kwa ajili ya kugombea nafasi za uongozi katika chaguzi hizo za serikali za mitaa na vitongoji. Sasa ni kipindi cha kampeni. Taasisi yetu ya Tanzania Peace Foundation inapenda kutoa wito kwa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki na visivyoshiriki katika uchaguzi huu kuzingatia suala zima la uzalendo na kulinda mshikamano wetu pamoja na amani ya nchi yetu. Pia kufanya kampeni za kistaarabu. Tunaelewa kuwa kuna vyama vimekubali kushiriki uchaguzi huo na kuna baadhi vimesusia. Kikubwa ni kwamba hata waliojitoa ni haki yao kikatiba. Ila jambo la msingi ni kwamba ninawaomba viongozi wa vyama vyote kuzingatia amani na umoja wa taifa letu. Pia ni vyema viongozi wa vyama vya siasa kutoa kauli ambazo zitaendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa. Kwa kuwa sote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania fito. Aidha, kwa upande wa wananchi, tunawaomba kuendelea kuwa watulivu na kuacha kushabikia mambo ambayo hayana tija kwa taifa letu, bali kuyafuatilia yale ambayo ni ya msingi, ambayo yanalenga kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mwisho, tunapenda kuwapongeza viongozi wetu bila kutazama ni viongozi kutoka upande gani, kwa sababu tunajua kwamba katika maeneo mengi kuna viongozi, katika mataasisi kuna viongozi, katika jamii zetu kuna viongozi, katika vyama kuna viongozi. Kwa hiyo bila kutazama kutoka upande gani, tunapongeza viongozi hao wa siasa ambao wanafanya kazi kwa kufuata utaratibu tuliojiwekea kama nchi. Najua kila taifa lina utaratibu wake ambao umejiwekea. Tuna sheria ambazo tunatakiwa kuzifuata. Kwa nafasi hii pia ni vyema pia kumpongeza mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na majukumu mazito ya kitaifa anayoyafanya na kuiwezesha nchi kufika hapo tulipo, kwani kuna mengi mazuri yamefanyika. Ukweli ni kwamba kuna nafasi, kuna kasi kubwa ya maendeleo, kuna kasi kubwa ya maendeleo ambayo kila mwenye macho anajionea kwa kweli. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupitishe katika uchaguzi huu kwa amani na mshikamano kama alivyoweza kutupitisha katika chaguzi zingine zilizopita, maana zimepita chaguzi nyingi na tumepita kwa amani, na hizi pia Mwenyezi Mungu atupitishe kwa amani. Mwisho, kwa umuhimu, kuna taarifa ambazo zinaenea katika mitandao kwamba ndege yetu imekamatwa Canada, lakini hili kupitia taasisi yetu ya Amani tunasema kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu ili pia nalo lipite kama lilivyopita mengine. Kama mnavyokumbuka, kulikuwa na tatizo pia lilitokea South Africa kama hili, na mtu ni huyo huyo. Sisi tunachoweza kusema kwamba tunamuomba Mungu pia atupitishe katika jambo hili ili mali zetu ziendelee kuwa salama, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mali yake kutoka mikononi au kuondoka. Kila mtu anapenda mali yake iwe mikononi mwake. Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba hiyo ni mali yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu atupitishe mali yetu irudi kama zilivyorudi zingine. Asanteni kwa kunisikiliza na washukuru sana. Tunachoweza kusema katika swala la upigaji wa kura siku ya kesho katika uchaguzi, na hili tumelizungumza hapa, tunaomba wananchi washiriki kwa amani katika eneo hilo la upigaji kura, wapige kura kwa amani, wawachague viongozi wao kwa umakini kabisa.
Ambao watakuja kuwaletea manufaa katika maeneo yao. Hilo ndo jambo la msingi. Tunaomba wajitokeze kwa wingi kesho katika swala hilo la upigaji kura, na baada ya hapo turudi tuendelee na shughuli zingine, tungoje mengine ambayo yatakuja pia, ambayo ni ya kitaifa kama haya. Tunawatakia viongozi wote na sisi wenyewe uchaguzi mwema wa amani, wachaguliwe viongozi ambao watakwenda kutenda haki katika maeneo yao ambayo wamechaguliwa.